Ikiwa imepita siku chache tangu ajali nyingine iliyohusisha basi la Zube na lori kutokea katika eneo hilo hilo la kijiji cha Njirii, leo hii ni ajali nyingine ikiwa ni tofauti ya mita chache. Akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Manyoni, daktari wa zamu hospitali hiyo Ferdinand Kutimwa anathibitisha kupokea miili ya marehemu na majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu.
Leo tarehe 22 mwezi wa 7 2024 mnamo majira saa 12 alfajiri tuliweza kupokea majeruhi 8 na maiti 3 ambazo zilikuwa zimetokana na ajali ya lori na basi. Katika hao majeruhi waliokuwa wamelazwa walilazwa 7, wanawake 5 na wanaume 2, na mwanaume mmoja aliweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa nje, amepata huduma na kuweza kuruhusiwa. Hao wengine ambao wamelazwa wodini wanaendelea na matibabu na tunashukuru Mungu wanaendelea vizuri.
Majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo pamoja na mashuhuda ambao ni wakazi wa kijiji cha Njirii waliokuwepo katika eneo hilo la tukio wanazungumzia kuhusu ajali hiyo.
Tulivyofika Manyoni, gari la Fuso kubwa likawa linakuja na hili gari letu. Gari letu dereva akawa anajitahidi kukwepa gari la Fuso, lakini gari la Fuso linakuja, inavyoonekana yule mwenye gari la Fuso alikuwa anaendesha huku amelala. Kwa hiyo yeye ndo ametugonga sisi. Baada ya hapo tukaona maji, yani vitu vinatapakaa kwenye gari, tukahisi ni mafuta yanatapakaa. Ikabidi tuambiane turuke. Tulibaki kwenye gari watatu. Ili watu wa nje wakawa wanapiga makelele, rukeni, gari linaweza likalipuka. Baada ya kuruka ndo nimevunjika mguu. Asante.
Nikasikia kishindo kikubwa, ni kishindo, kumbe kuna gari ilikuwa tunapishana nayo inatoka Dodoma, ya nani ya imebeba chupa za nani za Pepsi. Sasa sijajua shida ilikuwa ni kwa dereva wa Pepsi, lakini huyu dereva wetu alikuwa kwenye seti yake. Yaani dereva wa Pepsi amekuja akaingia kwenye ubavu wa dereva, kwa hiyo ndio ikapiga sasa zile chupa zikaanza kusambaa, zinapasuka zinaingia kwenye gari.
Kilomita 2 tuseme au 3. Kuna mwingine alikimbia hapa, abiria alikimbia akaenda.
Hebu ngoja kidogo ili basi ujie kelele. Unasema?
Kuna abiria alikimbia hapa kaelekea kijiji cha jirani pale. Sasa alipofika njiani, naona akapata shida na yeye akafariki.
Takriban wiki mbili tangu ajali nyingine ilipotokea ambayo ilihusisha basi la kampuni ya Zube na lori ambalo lilikuwa likitokea nchini Rwanda na kusababisha basi kudondoka na kupelekea majeruhi kulazwa katika hospitali wilaya ya Manyoni. Lakini leo hii ajali nyingine imetokea katika eneo hili hili la hapa Njirii. Nini sababu kubwa ambayo inasababisha ajali hii itokee katika eneo hili mara kwa mara? Sijui. Jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.